The only person I believe on the streets is a guy called Nicki Bigfish. The only person I believe on the streets is Nicki Bigfish. That motherfucker is a beast.
Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, nikikuuliza ukaweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Basi Thee Pluto anatetea madai kwamba kipindi cha jaribio la uaminifu yani royalty test ni kipindi cha ukweli na sio kipindi cha kuandikwa. Akikanusha madai hayo, Thee Pluto amejibu ukosoaji wa Nicki Bigfish kwa content zake na pia akasema mipango yake kubwa za baadaye ya kuunda content kubwa zaidi kulingana na maoni yake. Mtayarishaji huyo wa content ambaye pia ni mwana YouTube Thee Pluto amejibu mashtaka za content creator mwenzake Nick Bigfish kwamba kipindi chake cha jaribio la uaminifu yani royalty test ni bandia alipokuwa akizungumza na Andrew Kibe kwenye live show yake. Wakati wa mazungumzo ya YouTube na mashabiki zake, Pluto aliulizwa kuhusu mawazo yake juu ya maoni ya Nicki Bigfish, akajibu, waachane na vijana hao waendelee kuwinda kwa sababu mimi sina muda wao, niko busy na familia yangu. Pluto alitoa maoni yake. Kwenye hadithi zake za Instagram, Pluto alichapisha slide fulani hapo akijibu tuhuma kwamba maonyesho yake yameandikwa kwa muda mrefu. Alisema kuwa watu wamekuwa wakitoa madai hayo kwa muda sasa na kuongeza kuwa hakuna haja ya kutazama kipindi kile kwa maana sio kipindi cha kweli. Pluto ambaye alikuwa ametangaza kuwa angepumzika kwenye YouTube ghafla alibadili sauti yake mnamo April tarehe 4 alipoweka wazi kuwa angeendelea kurekodi vipindi vyake baada ya kupumzika kwa muda mrefu ili kuzingatia familia yake changa na mke wake. Nimeamua, akasema, mtihani wa uaminifu yani royalty test tunarudi. Tunafanya kizamani pia, kampasi hadi chuo kikuu, mtaa kwa mtaa. Wanaojaribu kuweka show chini bado nataka kuwakumbusha, hiyo ndiyo show ambayo ilikuwa kubwa zaidi 2022. Na sasa naungana na kaka zangu na dada zangu katika uwanja huo na itakuwa kubwa. Kujeni na makasiriko sasa ya kuprove upuzi yenyu vile mnavyosema. Hivyo ndo Thee Pluto aliandika. Kauli ya Big Fish iliyomkasirisha Thee Pluto katika mazungumzo ya mwana YouTube Andrew Kibe alieleza mashtaka yake juu ya uhalisi wa maonyesho hayo, akitaja jinsi anavyoendeleshwa kushangazwa na kipindi kile. Kipindi cha Royalty Test kinachoongozwa na Pluto kinamhusisha mtu kuangalia simu ya mwanandoa wake ili kubaini ikiwa mpenzi mmoja anadanganya. Wengi wa wanandoa walioangaziwa kwenye kipindi wananaswa katika kitendo cha kulaghai wenzao kimapenzi. Akauliza hivi, Bwana Nicki, niambie ni mtaa gani macouples hupita kila siku, lakini hiyo street macouples unawapata wote wanadanganya. Niambie ni mtaa gani utapata wanandoa wakipita kila siku, sijawahi kuona mtaa kama hiyo mimi. Nicki Bigfish aliweza kusema, akisema kwamba amekuwa akitengeneza content kutoka mwaka wa 2009 na hiyo ni miaka 10 sasa, hadi sasa hajaiona street kama ile ambayo couples wanapita kila siku. Nicki Bigfish pia ni mtayarishaji wa maudhui ambaye hurekodi maudhui yake mitaani, lengo lake kubwa ikiwa ni kuwachekesha wanaotazama. Hii ni UHONDO East Africa, usisahau kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Boom!